Majengo haya yalitakiwa kukamilika mwaka jana na tayari shilingi milioni 500 zilikwisha pelekwa ili kuweza kukamilisha ujenzi huu. Naibu Waziri Dr. Festo Dugange anasema hajaridhishwa na ujenzi huo kutokana na kutoona thamani ya majengo hayo na hivyo kuagiza uchunguzi kufanyika.
Mko serious kabisa, mmeridhika, mko ofisini mnaiona shughuli kituo cha afya cha milioni 500 ambacho. Kwa hiyo kwanza, sijaridhishwa kabisa na ujenzi wa kituo hiki cha afya cha Malengamakali kwa sababu kimechukua muda mrefu, hakuna thamani ya fedha. Thamani ya fedha hapa sijaiona kwa sababu mbili. Moja, hakuna jengo hata moja lililokamilika kwa 100%, halipo. Hakuna tathmini ya fedha zilizotumika kwenye kila jengo, haijulikani. Kila kitu kimekwenda tu hobera hobera, haijulikani hili imetumia kiasi gani, lile kiasi gani, haijulikani. Hakuna mpango wowote mahususi wa kukamilisha vituo vya afya, kituo hiki cha afya. Maana yake ni nini? Maana yake hiki kituo kinaweza kufika mpaka 2024. Na mkurugenzi hapa anatuambia mpaka mwezi wa 10 2024. Hiyo ni dalili ya kukosa huruma kwa wananchi unaowaongoza.
Aidha, Dr. Dugange ameongeza kuwa wapo tayari kuchunguza iwapo watu waliopewa dhamana ya kusimamia ujenzi huo wanafaa au hawafai ili kuweza kuwasaidia katika kazi.
Tutafanya uchunguzi kujiridhisha kama DMO unatusaidia. Sikutaka kusema usimame leo, lakini napenda kwanza kutenda haki.
Wananchi wa kijiji cha Malengamakali wanalazimika kutembea umbali wa kilomita 34 ili kuweza kufata huduma za afya kutokana na kituo hicho kushindwa kukamilika kwa wakati. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.